Ya baba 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 baba. Je, unaweza, unaweza, unaweza. Unaweza, unaweza, unaweza. Mambo makubwa na magumu Baba unaweza. Unatenda, unatenda, unatenda. Unatenda, unatenda, unatenda. Umemtendea mzee wetu Tarimo, watenda. Umetenda kwa wazee wetu Baba Mungu Jehova. Unatenda, unatenda, unatenda. Miaka 25 sio rahisi Baba, watenda. Oh, unatenda, unatenda. Baba unatenda, unatenda. Yesu unajibu, unajibu. Baba unajibu, unajibu. Yesu unajibu, unajibu. Vigelegele, vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Aha, aha, je, bariki, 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 bariki. Vigelegele kwa Yesu. Nione watu wanacheza kwa Bwana, wanacheza kwa Bwana. Aha. Unaweza, unaweza, unaweza. Waweza, unaweza, unaweza. Unatosha, unatosha, unatosha. Unatosha, unatosha, unatosha. Oh, unatosha. Unatosha. Yesu unatosha. Unatosha. Baba unatosha. Unatosha.
Piga makofi kwa Yesu. Haleluya, makofi mengi, piga makofi mengi kwa Bwana. Haleluya. Wanapendeza wapendezi. Jamani, wanapendeza wapendezi. Karibu sana baba.
Yeah. Tafadhali maharusi msimame pamoja na wasindikizaji wenu. Ndio. Unaweza kugeuka huko Tarimo polepole. Geuka Tarimo. Sasa usikae kipolisi, usikae kama huko mbele ya mahakama. Sasa kuwa huru kabisa, jilegeze. Kama mkao wa uhuru kabisa. Kama vile tunakunywa kahawa pale barazani kwako pale. Sawa sawa. Na nyuso zimeendelea kuwa za kutakata zaidi. Yeah. Yeah. Hapa chini hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Nataka Paulo atashika hii na Roda utashika hii. Hawa ni watu ambao tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ndoa yao na miaka yao 25 ndani ya ndoa. Si vijana wadogo ambao wanaanza sasa maisha, wakiondoka hapa ndio wanakwenda kuanza ndoa. Taratibu zinabadilika kidogo na zinakuwa nyepesi kidogo, lakini kwa sababu wana miaka mingine kama 50 jumlisha na 30 na 25 inakuwa ngapi? 75.
Watasherehekea tena miaka 75 ya ndoa, sio umri, 75 ya ndoa. Basi kuna haja ya kuambizana mambo fulani mazuri ya kutia moyo. Kwa hiyo sasa ni wakati wa ndugu yangu Paulo, atakuwa anaongea na Roda. Tafadhali msaidie Paulo aongee na Roda maneno haya.
Mpendwa na mpenzi sana mke wangu Roda, leo hii ni siku ya shukrani kubwa mno kwa Bwana Mungu wetu kwamba ametutunza vema na kutuhifadhi mikononi mwake tangu ile siku ya kwanza tulipooana ya tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 1997 hadi leo ni miaka 25. Bwana Mungu ametujalia neema yake nyingi iliyotuwezesha kuishi pamoja maisha ya kupendana sana na kuwa na ndoa yenye furaha na amani katika nyakati ngumu na nyakati za kuwa navyo tele. Ninamshukuru Mungu sana. Mungu pia kwamba katika hii miaka 25 ya ndoa yetu ametujalia kuwa na watoto wazuri wanne tunaowapenda sana. Pia Bwana ametuinua sana kimaisha kutoka katika hali ile tuliyoanza nayo ya ndoa yetu, na sasa ametuweka katika ngazi nyingine ya maendeleo mazuri. Jina lake liinuliwe na kutukuzwa mno. Penzi mke wangu Roda, ninakupenda sana tena kwa moyo wangu wote. Ninakuomba unisikilize na uikubali kauli yangu hii. Unisamehe kwa jambo lolote nililokukosea katika miaka 25 tulioishi pamoja katika ndoa yetu. Kwamba nitaendelea kukupenda na kukutunza vema kwa kadri ya uwezo, kwa kadri ya uwezo atakayotujalia Bwana Mungu wetu muda wote wa uhai wetu. Tena nitaendelea kukuheshimu na kukuthamini wewe kama mke wangu mmoja tu, nikijitunza na kuepuka na wanawake wengine wote, ili kwamba wewe peke yako. Mpenzi Roda, hii ni nadhiri yangu na kiapo changu katika ndoa yetu takatifu.
Amen. Sema amina.
Ee Mwenyezi Mungu unisaidie.
Huu ni wakati wa mke wa Paulo wa Tarimo kusema kitu kwa mume wake ambaye amempenda miaka 25 yote, umeishi pamoja, nyumba moja, chumba kimoja, dada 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 dada. Karibu Roda.
Asante. Mpenzi mume wangu Paulo Tarimo, ninakupenda sana, tena ninakupenda kwa moyo wangu wote. Ninakuomba unisikilize na kuikubali kauli yangu hii. Ninakuomba unisamehe kwa jambo lolote nililokukosea katika miaka yote 25 tulioishi pamoja katika ndoa yetu. Mume wangu Paulo, nitaendelea kukupenda, kukutii na kunyenyekea uongozi wako kama msimamizi mkuu wa ndoa na familia yetu siku zote za maisha yetu. Nitaendelea kukutunza, kukuhudumia kwa kila jambo jema katika wakati wa furaha na amani na katika siku zote za hali ngumu zozote zile za maisha yetu sisi wawili. Mpenzi mume wangu Paulo Tarimo. Paulo, mume wangu Paulo, nitaendelea kujitunza vema nikijiepusha na wanaume wengine wote ili kuwa nawe tu peke yako siku zote za uhai wetu. Mpenzi mume wangu Paulo, hiki ni kiapo na nadhiri yangu katika hii ndoa yetu nzuri na ya baraka sana. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Amen.
Amen. Asante. Hawa ni watu wazima katika ndoa yao takatifu. Paulo, zaidi ya maneno haya matamu kwa mkeo, na dada Roda zaidi ya maneno mazuri na lugha na sauti nyembamba kwa Paulo wa Tarimo, mna kitu kingine zaidi cha kufanya? Karibu. Jamaa sio wazee kiasi hicho. Wacha mchezo kabisa. Wale vijana mko hapa, mama we. Mimi najiona vizuri sana. Yaani najiona kila mpaka meno yangu na rangi ya meno yangu naiona hapa. Na Paulo anasema, Paulo anachosema kwa hii pete ilivyokaa ni kwamba sijabadilisha kauli wala ulimi wangu, kama vile ilivyokuwa miaka 25 iliyopita, katika hali ile ya kuwa na ndoa ambayo ni ya moja kwa moja, ni mviringo ambao hauna mwanzo na mwisho wake, ni ya dhahabu kama madini yalivyo ya thamani kuliko madini mengine mengi, na zamani zilitumika kama muhuri kwa wafalme mbalimbali. Mfalme akiweka muhuri kwa pete yake pale kwenye maandishi, kauli hiyo haibadiliki tena. Paulo anasema sibadilishi kauli yangu, naendelea na Roda kimoja mpaka kieleweke. Haleluya! Inua mkono Roda, inua mkono juu juu sana hapa hivi. Wewe sogea, sogea Paulo, shika kwa mikono miwili. Sawa. Paulo Tarimo, nataka ufuate maneno haya. Sema, mpenzi mke wangu Roda,
Penzi mke wangu Roda,
nakupenda kwa moyo wangu wote.
nakupenda kwa moyo wangu wote,
Hapo anaongea kwa kukoroma kama baba mwenye nyumba kweli kweli.
nakupenda kwa moyo wangu wote,
Wow, naipenda hiyo. Na kuvalisha pete hii
nakuvalisha pete hii wakati huu
wakati huu ili iendelee kuwa ishara
ili iendelee kuwa ishara
na alama mzuri
na alama nzuri
ya upendo wetu,
ya upendo wetu,
kuendeleza muungano wetu
kuendeleza muungano wetu
huu ambao Mungu ametupa
huu ambao Mungu ametupa
sasa na siku zote za uhai wetu,
sasa na siku zote za uhai wetu.
katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Haleluya.
Amen.
Hebu mwagie busu moja nzito kabisa. Wa namna huyo, namna huyo. Roda, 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 Roda. Roda wa Paulo Tarimo, niambie una kitu gani? Una chochote? Roda naye bwana hana masiara. Roda amekwenda shule. Wazungu wanasema tit for tat. Kile unachonifanyia na mimi nakufanyia. Kule kwetu tukiwa watoto wadogo, ukienda unamsindikiza mwenzako ili aende kwake, alikuwa kwako. Mkiachana kulikuwa na kitu unamgusa kibalio, alafu unakimbia na anakuta kibalio, yani hakuna cha kulala, kibalio, kibalio. Mnaanza mkalala hapo njiani mkibalio, kibalio, kibalio. Sasa na Roda anasema kibalio. Haleluya. Haleluya. Yale yale aliyosema Paulo Tarimo kwamba ni moja kwa moja mpaka kieleweke, ndivyo anavyosema mke wake mpenzi dada Roda. Hebu inua mkono wako juu sana Paulo, shika hapo. Ehe. Okay. Sema, mume wangu Paulo,
Mume wangu Paulo,
ninakupenda kwa moyo wangu wote.
nakupenda kwa moyo wangu wote.
Ninayo pete hii nzuri hapa,
Ninayo pete hii nzuri hapa,
ninakuvalisha sasa
ninakuvalisha sasa
ili iendelee kuwa ishara
ili iendelee kuwa ishara
na alama nzuri
na alama nzuri
ya upendo wetu kwamba utaendelea
ya Ya upendo wetu kwamba utaendelea na muungano wetu utadumu pasipokuwa na mwisho
na muungano wetu utadumu pasipokuwa na mwisho siku zote za uhai wetu,
siku zote za uhai wetu.
katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Roda mahiri hajasahau kabisa. Roda sasa ni mchana, unaweza kumtwanga Paulo busu moja zuri sana. Bwana jitahidi, jitahidi, twanga busu moja zuri hapo. Haya, 1 2 3. Anasema baadaye mchungaji.